+255 Global Radio. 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 Radio.
Ya leo kali.
Sawa, tumekuja kwenye leo kali, leo kali, leo kali. Tuko nao hapa, tunaye bibi ambaye mtu mzima kiasi kwamba hata zungumza yake ya shida mno, lakini binadamu sasa hivi wakitaka kuyafanya yao hawaangalii umri.
Ndio.
Hicho ndio kitu ambacho kinasikitisha. Yaani mtu akitaka kukufanyia jambo yeye anafanya tu. Bibi huyu bwana ametapeliwa nyumba yake
Tayari.
na kijana ambaye amemwamini kama mtoto wake kwa miaka mingi sana. Alikuwa akiishi naye kijana anaitwa Urio. Alikuwa akiishi naye anamfanya kama mtoto wake wa hiari. Yule kijana kumbe anasoma ramani. Bibi alikuwa na mtoto mmoja, alizaa mtoto mmoja. Yule mtoto alifariki mwaka 1989. Akaacha wajukuu watatu. Kati ya wajukuu watatu wawili wamebaki hai, mmoja marehemu.
Mmoja kafariki.
Lakini na wao wako kwenye maisha yao. Tuseme maisha ya bibi yanakuwa maisha magumu sana ya kuishi mwenyewe mwenyewe, ya kutegemea wale watu wa hiari hiari.
Ndio.
Na bibi ana miaka mingi sana sana sana, zaidi ya 15, hata baraza yake haijui.
Yuko ndani.
Yuko ndani tu. Na wapangaji labda ndio wale wanamfuata, wamempa hiki, wamempa kile. Sasa miaka 2015 ndo hasa sekeseke hili lilianza na limekuja kuvubuliwa tena na timu ya Global hivi karibuni.
Ndio.
Kwa hiyo 2015 bibi alikuwa mgonjwa hivyo hivyo, hali yake ya ugonjwa nini, akaja kuletewa taarifa kwamba nyumba yake inataka kuuzwa kwa sababu ameichukulia mkopo.
Ndio. No. Urio huyo.
Mm.
Bibi sasa huyo, na aliyechukua mkopo ni Urio huyo.
Mhm.
Tayari hiyo.
Sasa bibi hajatoka hata barazani. Benki huko na kwendaje jamani? Kama uani kwangu tu mimi nasaidiwa na watu.
Sijafika, ni kweli.
Yaani nafanyaje mambo haya? Lakini kumbe Urio alimfuata, watazungumza watu hapa kama ana yeye Urio ndo analipa bili za maji, bili za umeme.
Za umeme.
Kwa hiyo akienda akirudi akingamua karatasi moja ambayo inaweza ikamsaidia kwenye masuala ya mirathi ya nyumba, anamwambia bibi tia saini hapa nikalipe umeme. Unajua ndio mwenye nyumba.
Maskini.
Mm.
Bibi tia saini hapa nikalipe maji, wewe ndio mmiliki wa nyumba.
Bibi anaweka.
Bibi hajui kusoma wala kuandika, anaweka dole gumba lake ile
Mm.
Dole gumba anakuja na wino kabisa.
nga, anakuja na wino nga, anajua naenda kulipia bili ya maji.
Mm.
Kumbe bibi ndo ana saini, anammilikisha yule kihalali kabisa.
Ana saini.
Barua imeandikwa kwamba mimi na mmilikisha Urio mali zangu zote kama mtoto wangu wa hiari, na ana mamlaka
Bwana Urio. Ya kufanya chochote.
Tayari hiyo.
ya kufanya chochote anachokitaka kwenye mali zangu, kwenye nyumba yangu, kwa sababu ndo mtoto wa pekee niliye naye.
Da. Allahu Akbar.
Bibi anazungumza kwa shida sana kutokana na umri wake, hana jino, hana meno tuseme, yani meno yake si mawili, sijui moja lile. Kwa hiyo anazungumza kwa shida sana, lakini baadaye kutoka kuna watu ambao wanazungumza zaidi. Tumsikilize bibi hivyo hivyo akianza kuzungumzia malalamiko kuhusiana na hili sakata.
Kweli aleo kali.
Naitwa Mwanahawa Mshamu, naitwa Mwanahawa Mshamu, kazi wa Kawe, lakini mtu wa Kilwa. Tatizo la kuninyang'anya nyumba yangu ule safari chake waninyang'anya hati mpaka leo ninavyoongea naye. Mimi naumwa, niko ndani naumwa, yeye anaingia tu ndani, alizoea miaka kibao anakaa. Nilikuwa naisha na wapangaji, nilipata mtoto mmoja, bahati mbaya sikujua kama mwizi, nilichukua kama mtu tu. Alikuwa ananiona kazi yangu ya hapa kulipia maji, alikuwa analipia yeye. Baada ya hapo ndo akaiba hiyo hati, ndo akaniambia mimi ulipe deni, ananiambia nilipe deni mpaka leo. Deni aliyokopa kule milioni 75 wala senti 5, siku hata aliyopokea sijui. Mimi hela hajanipa hata senti. Nilipe, nimepokea hela yenyewe mimi sijalipa, na wale anataka alipia hapa hela hiyo aliyokula yeye. Nataka chukua nyumba yangu. Watu wa Tanzania walikuja safari hata nne kidogo, mama ulipe deni wewe, nyumba yakachukulia zamana, wanao ulisema ulizaa wewe, umezaa ulio, mimi sikuzaa sijui, nasikia tu nilisikia milioni 75. Walimkamata wamemwachia, yupo na shakaza polisi wa hapa wana mpango.
Mm.
Polisi wa Kawe.
Na hiyo nyumba iko Kawe.
Na hiyo nyumba iko Kawe, bibi anaishi Kawe Ukwamani.
Watu wengine wanatafutaga laana kumtapeli
Jamani.
Hapa inaonekana ni bibi ambaye,
bibi kama huyu ambaye hata haoni, anaonekana kwanza bibi huyu.
Kwa shida sana.
Ha?
yani ni bibi ambaye anastahili asaidiwe, na huyu ambaye akamtendea kitendo hichi ni kitendo cha kinyama sana.
Sana sana bibi kama huyu kweli.
Da?
Bibi alilia sana.
Mm.
Mpaka analia Kiluha.
Mwanzo alizungumza maneno machache tu. Hii hapa anamuomba Magufuli amsaidie, lakini akashindwa kuendelea, akaanza kulia kwa kikabila chao. Yaani anaomboleza, nitaishije mimi?
Mm. Mm.
Ndio nyumba pekee ninayosubiri. Nitaenda wapi? Nitazikiwa wapi? Baada ya kuuliza wale watu wajukuu zake kwamba tafsiri ya haya maneno ni nini, huyu hapa bibi anazungumza.
Magufuli naomba nisaidie. Mimi nikiapa kiuzu hapa naenda kukaa wapi?
Bibi wa watu wanalia hivi, alafu mtu umekaa na hati yake jamani.
Jamani
Ni vitu ambavyo vinaumiza kwa namna moja ama nyingine.
sana.
Sasa kwani bibi huyu alikuwa hana ndugu wengine wa kuaminisha kwenye jambo hilo mpaka kuwa na Urio?
Tangu hapo bibi hakuwahi kumfanya Urio kuwa mmiliki wa ile, lakini ile mtu unajua katika maisha mimi nakuja majiji na kunyenyekea.
Ukaribu ule.
Umefika hujatua hata pochi nimeibeba.
Mm.
Hujafanya hiki nimefanya hiki. Kwa namna moja ama nyingine unaniamini.
Ni kweli.
Kweli kitu ilikuwa hata wakati anammilikisha sio kwamba alijua, anamwambia bibi, unajua kule kwenye kulipa maji sasa hivi mambo yamebadilika, utawala wa Mheshimiwa Magufuli.
Eh.
Mm.
Huwezi kulipa bili ya maji mpaka usaini. Bibi anachukua dole gumba anabonyeza.
Na hao wajukuu wake ambao wametafsiri alivyokuwa analia walikuwepo wapi wakati Urio anafanya yote haya?
Wana maisha yao na wao hawajui, kwa sababu na wao pia walikuwa wakimtambua Urio
Yaani Urio
Walikuwa wakimtambua Urio kama anaishi vizuri na bibi.
kama anaishi vizuri na bibi kwa kwenye familia.
yani kama kijana ambaye anaaminika kwenye familia.
Yaani
Na hata likitokea lolote, taarifa ya
Mm.
Ndio Urio
kwanza wanaitiwa kwa Urio.
alijiaminisha.
Oh.
Urio alijiaminisha.
Okay.
Kwa sasa baadaye kulikuwa kuna mjukuu pia wa hiari ambaye tukamfuata tukamuuliza kwamba unafahamu kuhusiana na hili sakata. Yeye ndo akazungumza zaidi kwamba sio kwamba tunafahamu, bali mimi ndio msimamizi wa hili sakata zima. Huyu hapa mjukuu wake bibi wa hiari.
Hili tatizo sio kulisikia, mimi ndio msimamizi mkuu wa hili tatizo. Huyu kama alivyokuelekeza kwamba mwaka 2015 hili tatizo lilitokea. Huyo Urio alikuja, nimesikia watu wa benki wakaja. Mimi nikiwa barabarani nikaambia, bwana, kwa bibi yako nyumba inataka kuuzwa, nikaja. Kuja bahati nzuri nikawakuta wale jamaa wanatangaza matangazo. Nikawaambia mimi kwamba jamani, kama kuna mtu mwenye pesa yake ya kuchezea akubali kununua hii nyumba. Alafu nikamwambia kwamba bwana, hebu nisaidieni document za broker anayeuza. Wakaniambia wao sijui ziko barabarani, sijui ziko wapi, tukaondoka nao mpaka barabarani. Kumbe wale walitegesha basi gari kule kwa Masai, katoka hapa mpaka kufika pale. Wakati naongea na wengine, wale wengine wakaondoa gari wakakimbia. Watu wa benki hao kwanza hao kakaa, mimi ikabidi nianze sasa harakati, kaenda benki zote, lakini Tanzania sijaenda. Kufika kule benki nikakuta bado hakuna mortgage yoyote iliyowekwa ya benki. Kaenda mpaka halmashauri, halmashauri wakaniambia kwamba nianze tena process ya kutafuta leseni ya UB. Kaenda kwenye gazeti la Uhuru tangaza hiyo 2015 nipata ile gazeti. Hapo tumeshuka sasa baadaye, kwa sababu mimi unajua vitu vya serikali vinataka mtu aliyeko rasmi kwa kusimamia ile mali za wewe. Mimi nilikuwa nasimamia kwa sababu ni bibi yangu wa hiari.
Mm.
jamaa alijitoa kwa ajili ya kusimamia kuhakikisha kwamba bibi anapata haki yake.
Walianza mchakato, lakini bado sheria ikawa inambana kwa sababu inahitaji ule undugu zaidi, na yeye alikuwa anajitoa kama bibi tu, bibi wa
Ndio. Mm.
Wa hiari. Maana yake hiari hiari hapo imeendelea.
hiari.
Kuna zile process za mtu ambaye ndo anasimamia mirathi hivyo.
Na hizi hiari hiari hizi zinakuwa za matatizo hizi.
Mm.
Zinakuwa zina shida sana.
Mtoto wa hiari, sijui nani hiari.
Hiari hiari. Si haona uchungu.
Ndio.
Haona uchungu.
Yaani hizi zina matatizo hizi.
Ndio.
Mm.
Sasa nikamuuliza huyu mjukuu wa hiari kwamba ikawaje.
Bibi naye akaniambia, bwana, mimi mahakamani siwezi kwenda. Sasa basi tukabidi tukaliacha. Tulipozunguka kwa tukaona kama tukagundua kwamba labda hakuna kitu kama hicho. Tumekaa juzi sasa wakaja jamaa hapa wakajidai kwamba wao si mabroka wametumwa na Azania Benki kuuza nyumba. Hao wakawaeleza kwamba jamani, hii shughuli anayosimamia ni hali, tumngoje. Bahati nzuri au mbaya, wakaulizwa namba za simu wakakataa kuacha. Walipokataa kuacha namba za simu wakakaa jiji tarehe 12 wakaja hapo serikali ya mitaa, nikapigiwa simu nikaenda, wakanieleza bwana, sisi ni mabroka tunatakiwa kuuza nyumba ya Catherine Temba aliyekopa mkopo kwenye nyumba, lakini nikawauliza mbona Catherine kwangu hakuna mtu? Akaniambia huyu Catherine alidhaminiwa na bibi mmoja anaitwa Mwanahawa Mshamu, lakini amedhaminiwa tena sasa na Urio. Na Urio aliyechukua ile leseni kwa bibi, wakati anakuja pa Urio anamwambia huyu bibi kwamba nipe ile leseni. Huyu bibi kwa sababu yule Urio alimweka kidogo kama mwanae wa hiari, akawa analipa lipa mibili vya maji nini umeme. Sasa huyu kwa sababu hajui kusoma, kila anachokuja kumbe kule sasa eti mipango ya benki sasa kwamba wachukue pesa. Kila anachokuja huyu anamwambia tia saini hapa tukalipe bili ya maji, tia saini hapa tukalipe umeme. Sasa kumbe umeme ni benki. Akija hapa anakaa na bibi anampa maneno yale mazuri. Sasa kwa sababu kule benki nilivyoona ni kwamba tayari na wenyewe walikuwa wanajua kwamba hiki tunamchezea sheli huyu bibi. Kwa ina maana hata maafisa wa benki nao walikuwa wanajua kwamba hii ni sheli wanacheza, kwa sababu haiwezekani huyu asiende benki alafu mkopo utolewe.
Kweli.
Mm.
Kweli.
Kweli katika process za
Eh.
Jamaa na point hapo.
mkopo lazima mwenye mali.
Lazima mwenye mali awepo. Sasa mtu anathibitishaje kwamba nimemdhamini huyu, nyinyi hamjaonana naye uso kwa macho?
Ndio.
Je, kama lile dole gumba sio la
Ndio.
Ni michezo hiyo.
mmiliki? Kwa hiyo wale watu pia walijiandaa kumpa, na mkopeshwaji ni huyo Catherine.
Ndio, yani ndio.
Yaani hapo kuna mzunguko wa mgao wa pesa.
Kwa hiyo Urio alidhamini.
Urio pia hakukopa yeye.
Alimtumia mtu mwingine ili asinini?
Alimkopea mtu.
Si alimtumia mtu mwingine ili asionekane kama yeye ndo kachukua pesa.
Huyo dada anaitwa Catherine Temba.
Ndio.
Yaani nilichogundua mimi.
Dhamana si hati ya bibi?
Yaani nilichogundua mimi. Yaani Urio alikuwa ametumika na mtu mwingine. Nani anasababisha tuweze kuchukua mkopo tutalipa kidogo kidogo bila kujua?
Ndio.
Urio kwa sababu anamjua bibi na bibi anamwamini na anaweza kuzishika hati za bibi na bibi aseme chochote kwa sababu bibi hajui hii ni hati, hii ni karatasi ya kwenda kulipia maji au umeme, au sio?
Ndio.
Kwa hiyo Urio akatumia hiyo njia, na yule mtu ambaye alikuwa anamtumia Urio ili aweze kupata hati za bibi ndiye ambaye alimpa, atakuwa ampe ganji nani?
Urio.
Urio ambaye ndio huyo Bi Catherine.
Urio. Yaani Urio kuna kiasi chake cha pesa atapewa na ile hati itarudishwa, lakini kwamba hati hata kama itakuwa imebaki Dennis atakuwa analipa. Kwa hiyo
Ndio.
Ndio.
Urio angefaidika na ile hela ya ganji yenyewe wanasema.
Ndio.
Watu wa mjini wanasema ganji ya cha juu.
Ni kweli.
Cha juu commission angepata.
Cha juu. Kwamba yule aliyekopa mkopo sasa atakuwa analipa kama kawaida. Hasa kilichotokea sicho kile ambacho alikitazamia.
Kimeti.
Catherine kakwama. Ina maana hapeleki marejesho.
Catherine ikakwama. Apeleke.
Peleki marejesho.
Kakimbia. Naye Catherine ukute naye alijipanga kwa hili kwamba akishapata pesa aondoke zake.
Yaani Catherine kamchezea karata tatu Urio.
Kamchezea mchezo nani Urio.
Usikute hata ni mwanamke wake.
Inawezekana.
Ndio maana anashindana hata kudaiana.
Kazi ipo.
Sasa nikamuuliza mpaka sasa hapa tulipofikia, huyo bwana Urio anasemaje?
Huyo Urio anasema kwamba mkopo alitoa milioni 70, lakini milioni 40 ndio alizompa bibi. Akaulizwa na polisi, milioni 30 ulimpa nani? Hapo hakuweza kujibu. Yeye alisema hizo hela alileta kumpa bibi, lakini watu wa usalama wa benki walikuja hapa tukamhoji bibi, bibi akakataa mbele ya Urio kwamba mimi sijawahi kukopa wala sijawahi kuchukua pesa benki yoyote. Ndio wale watu wa usalama wakasema kuanzia sasa hivi huyu Urio tumpeleke ndani. Tukaondoka hapa mpaka kituoni, Urio tukamfungulia RB. Sasa ile RB ilishindwa kwa sababu kesi yoyote inataka shahidi. Sasa shahidi msimamizi mwelezi alikuwa hakuna, ni mimi na bibi. Bibi naye hawezi kutoka humu ndani, ndio likashindikana lile.
Ndivyo
Kwa hiyo ndio
Do.
ilivyokuwa.
ilipoishia hapo kesi, kisa mwenye mali hayupo.
Kwa hiyo nyumba inauzwa.
Kesi iko polisi.
Iko polisi eh?
Kesi iko polisi.
Kesi bado ipo polisi.
Kwa sababu na huyo.
Yaani bado unatafutwa ushahidi hapo. Ushahidi ukikamilika kesi inapelekwa mahakamani, maana yake
Ndio.
Kwa hiyo bibi amefungua kesi ya kutapeliwa. Wakati huo watu wa mahakama na wao wanadai cha kwao. Kipi kitaanza?
Ndio.
Itaanza kuuzwa nyumba, lakini mwisho wa siku mjukuu alitoa ufafanuzi kwamba nini kitafanyika, mjukuu wa
mjukuu wa hiari
Huyu wa hiari huyu.
hiari. Sasa nikamuuliza, jamani, huyu bibi si tumeambiwa kwamba ana wajukuu wawili, imekuwaje na vipi? Hem, tuelezee kwanza mazingira ya hawa wajukuu wapo vipi, mawasiliano na mambo mengine.
Sasa baada ya siku moja mimi niko nimekuja hapa napitia hapa kwa bibi hapa, namkuta bibi yuko hoi. Nikampigia huyu simu, nikamwambia bwana, nikikata hii simu uhakikishe ushafika hapa. Yeye alifikiri labda bibi yuko vibaya. Kweli unaye huko nao akakurupuka akaja. Nikamwambia kuanzia tunavyoongea hapa sasa hivi msiondoke humu, tusaidiane haya matatizo mpaka yaishe ndipo muondoke. Kweli tangu kipindi hicho nilipowaambia wafike wakae hapa hawajaondoka. Sasa tu matatizo hii sasa hivi RB nyingine ilipokuja tukaenda kukamata tena Urio mara ya pili. Sasa yuko kizuizini polisi, lakini amewekewa dhamana. Juzi tumeenda polisi, akaambiwa aripoti polisi kila siku, lakini polisi wanataka wapate data zake.
Yuko polisi, amepata dhamana, lakini anatakiwa kila siku
Lakini amepata dhamana. Hapo alipoti polisi.
Akaripoti.
aripoti.
akaripoti polisi. Na kuna majirani ambao bibi anaishi nao.
Majirani wanasemaje hapa?
Majirani na wao wamezungumza hawa hapa juu ya kumtambua bibi na kinachoendelea.
Bibi mimi namtambua tangu nazaliwa namkuta hapa. Mimi mwenyewe nimezaliwa mwaka 81, sasa hivi na umri wa miaka kama 38. Huyo nilimkuta naishi miaka hiyo, alikuwa na bwana mmoja akiwa na nguvu zake, alikuwa anaitwa marehemu Mzee Doto nafikiri. Ndo mumewe amefariki takriban sio miaka sasa hivi inaweza kafika hata 25 nafikiri. Mimi mwenyewe nimezaliwa baba, nimkuta babangu mzazi kanunua hilo eneo hapo la ulisi jirani kwa mzee mmoja aitwa mzee Mkundukuwaka. Tena wakati huo alinunua baba kipande hichi kwa shilingi 450, na huyu bibi alikuwa ni mkongwe. Hata baba yangu mimi na maana ni mdogo kwake. Kwa hiyo mpaka leo hii mimi ninavyokaa nipo na jirani yake, na maana hapa nakuja naona tu mauzauza, ila bibi kipindi kingi baada ya yule baba kufariki hakuwa anaishi yeye peke yake baada ya kufariki yule Na familia yake kutokana na mazingira aliyokuwa nayo alijiwekea yeye peke yake kutokana na kutaka ndugu ile. Huyu bwana kama ni fursa alitumia bwana Urio kupitia fursa hiyo, ina maana ilikuwa ni rahisi kwake kuingia hapa kwa sababu bibi anaishi peke yake tangia kipindi hicho. Kama kamdanganya, kwa sababu bibi naye hajui kusoma wala kuandika. Ila tumekuja kushangaa hapa jaribuni, wanakuja watu wanasema wananadi nyumba mara ya kwanza wamenadi wameondoka, mkopo benki mara ya pili wamenadi wameondoka. Kwa tunachosema hapa kwa ujirani huu, mimi bibi nambua hapa kwake na uthibitisho hata ili bati ukiliangalia kiumtaa huu hamna mwenye bati la asbesto kama hili. Hili bati asbesto ni bati la wazo. Twiga cement enzio mfuko si ulikuwa unauzwa shilingi 3 si shilingi 4, anajenga banda hili.
Jirani mmoja ambaye anamtambua bibi
Anayemtambua vizuri.
Lakini
enzi hizo.
Hadi bati la nyumba analijua.
ndio, lakini matapeli sijui kwa nini wafikiriaje wewe ukatapeli bibi kama huyu.
Pesa.
Majirani pia walikuwa wengine wa mama ambao wanajazba kidogo, wakazungumza na wao jinsi Urio alivyokuwa anamuonea bibi, akihisi bibi yuko mwenyewe.
Alimuona yeye yuko peke yake, kwa hiyo mwanae huyu amefariki, yuko yeye peke yake. Kwa hiyo alipokuja akaja kwa nia kumdhulumu kuzunguka huyu bibi. Na huyu bibi ni mzee, na huyu bibi alikuwa anaumwa.
Anamwambia saini hapa nimelipa majengo, kumbe ana saini, anauza nyumba, anachukua mkopo kwa ajili ya hati yake, na hati yake huu mwaka 7 iko polisi kituo cha Kawe, haitoki wala nini mpaka leo, na kila siku anakuja kutangaza hii nyumba. Hadi huyu bibi mpaka sasa kachanganyikiwa, mimi ndo nimembeba, twende ukatetea haki yako, mimi ndo nimefanya hiyo kazi, hiyo pata haki yake huyu mama. Hanijui, simjui, ujirani tu, namuonea huruma bibi wa watu, kama huyu utampeleka wapi?
Ya leo kali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu.
Tupigie 0713741744.